Alright, mambo vipi? Mimi naitwa Mchaga OG kutokea Wasafi Digital, Wasafi News. Bwana, as usual kazi yangu ni kukuletea zile stories ambazo zimetrend, zime make headline na kutokea kwenye mitandao mbali mbali ya kijamii. Bwana, siku ya leo kulikuwa kuna press conference ya I Am Zuchu au press conference ya Zuchu ambayo ilifanyika pale Hyatt Regency Hotel, na lengo kubwa la press conference ile ilikuwa ni kuzungumzia show ambayo itafanyika tarehe 18 ya mwezi wa 7 pale Mlimani City, show ambayo Zuchu atarudisha shukrani kwa mashabiki wake kwa namna ambavyo wamempokea na kwa namna ambavyo wanasapoti mziki wake. Sasa kulikuwa kuna timu nzima ya WCB ambayo ilidondoka kwenye press conference ile. Alikuwepo Diamond Platnumz, alikuwepo Queen Darleen, alikuwepo Mbosso, alikuwepo Director Kenny, alikuwepo Mkubwa Fella, alikuwepo Salama SK na alikuwepo pia Romy Jones, RJ the DJ, au sio bwana? Sasa kila mmoja alipata nafasi ya kuzungumza namna ambavyo anamjua Zuchu na namna ambavyo amefanya kazi na Zuchu. Ikafika wakati sasa wa Director Kenny kuzungumza bwana, lakini alichokifanya Director Kenny bwana kiliwashangaza watu wengi sana. Mtazama Director Kenny alivyotuangusha bwana kwenye kuongea.
Nampa nafasi bwana Director Kenny azungumze, nakupa dakika 2 au moja tu. Uelezee changamoto zako za kushuti video na Zuchu, manake ndio aloshuti video zote za Zuchu. Mlivyoenda Kilwa kule, sijui mkakamatwa, sijui nini. Njoo hapa uzungumzie hapa hapa. Njoo hapa. Karibu Director Kenny.
Sasa hivi samahani, unajua mimi sio mwongeaji sana, nadhani mnanijua, lakini ningependa kuongea kitu kidogo kuhusu Zuchu. Zuchu mimi nitarudi jamani, samahani sana. Sio mwongeaji kabisa, siwezi kuongea. Umenipambanisha sana.
Bwana, hivyo ndo namna ambavyo Director Kenny alifanya bwana. Alishindwa kuongea kabisa kabisa. Sasa kitu ambacho mimi binafsi najiuliza ni kwamba Director Kenny anafanyaje kazi na watu wa WCB kama anakuwa naibu ya kuongea kiasi hiki, eh? Anafanyaje kazi na mtu kama Zuchu labda, alafu kizingatia kwamba Zuchu ni mtoto wa kike, I mean ni msanii wa kike kutokea lebo ya WCB. Labda pia anafanyaje kazi na Queen Darleen ukizingatia kwamba Queen Darleen ni msanii wa kike kutokea lebo ya WCB. Director Kenny, punguza aibu bwana, au sio bwana? Yes, kwa leo nimekudondoshea hiyo hapo. Mimi naitwa Mchaga OG kutokea Wasafi Digital, Wasafi News. Unaweza kunifollow kwenye Instagram account yangu @mchaga_OG, utakuwa umetisha. Lakini pia unaweza kumfollow editor wangu ambaye amekusogezea hii hapa kwenye Instagram account yake @bobsitz, utakuwa umetisha pia kinoma noma. Bila kumsahau mshikaji aliyesababisha mzigo huu hapa kukufikia vyema vyedi kabisa, anajulikana kama Nasi Scoba_beats. This is Mchaga OG.